Yanga wanahitaji kumkeep Stephane Aziz Ki. Yani no doubt. Yani unajua kumpoteza mchezaji wako ambaye amefunga magoli 21 ya ligi, achana na magoli ya Champions League na FA. And then tunazungumza mchezaji ambaye ana assist 8 msimu ulioisha kwenye ligi. Ina maana amehusika kwenye mabao 29 kwenye ligi kukupa ubingwa. Na ukitazama vizuri mfumo wa coach Gamondi, mtu anaweza akamtaja Pacome, mtu anaweza akamtaja Max Nzengeli, lakini mimi talisman wa Yanga ni Stephane Aziz Ki. Ndio maana unaweza ukatazama wachezaji wengine wote walikuwa wanaweza kupigwa benchi, lakini sio Stephane, kwa sababu Stephane anakupa goals, Stephane anakupa assist, Stephane anakupa mentality ya kupambana uwanjani. Yaani unaweza ukamtazama anapoteza penalty dhidi ya Mamelodi, penalty muhimu, maneno yanakuwa ni mengi, lakini mechi ya fainali pia dhidi ya Azam anakwenda kuchukua tena penalty kupiga. Pamoja na kwamba anakosa, lakini bado ana hiyo mentality ya kutaka kujaribu tena. Inaweza ikakuonesha ni mchezaji wa namna gani, ni mchezaji ambaye ana kifua kwa namna gani, ni mchezaji ambaye kwenye mechi za Champions League ameonesha utofauti wake. Tazama mechi na Belouizdad, mechi ya hapa nyumbani, Yanga anahitaji kufunga mabao 4 ili aweze kupita. Stephane alikuwa ni man of the match kwenye ile game. Ana assist, afunga sio magoli mawili, kama sio moja basi ni assist mbili. Alihusika kwenye magoli matatu kwenye ushindi wa mabao 4. And then rejea mechi ya Mamelodi Sundowns, return leg mechi ya pili. He was superb kwenye second half. Mimi nilikuwa uwanjani pale, kila mtu alikuwa ananyoosha kidole kwa watu wa Afrika Kusini. Kipindi cha pili. Baada ya game, namba 6 wa Mamelodi Mokwena alitaja jina la Stephane Aziz Ki kwa sababu ni kama alimgeuza mtoto mdogo. You see, kwa hiyo unaweza ukatazama ni mchezaji wa namna gani, ni kila timu inahitaji kukipo mchezaji wa namna hiyo. Ila katika hili sakata mimi nimekutana na message nyingi DM kuanzia jana usiku niko kwenye kipindi, Azizi tuambie anabaki anafanyaje. Mimi binafsi ninachojua Stephane msimu ujao atacheza Yanga. Hicho ndicho ninachokijua. Na kwa taarifa nilizonazo anarejea leo nchini.
Okay.
Leo atakuwa nchini anarejea. Sasa hichi ambacho kimetokea jana sijui kimetoka wapi. Binafsi mimi sijui kimetoka wapi kwa sababu
Kimetoka kwa engineer hapo tunamsikia.
Injinia amezungumza.
Stephane kwa watu wanatakiwa kutumia akili. Stephane amemaliza mkataba wake na Yanga tarehe 14 mwezi wa 6. Ndio mkataba wake ulifanyaje?
Uliisha.
Ulimalizika. Stephane alikuwa na ofa ya FAR Rabat, Mamelodi Sundowns, Zamalek, ni timu ambazo zilikuwa zinamtaka. You see, hizo timu zote zilikuwa zinamtaka kwa sababu Stephane ni hottest property, ni bidhaa ya moto. Sasa imagine mkataba wa Stephane umemalizika tarehe 14, leo tunazungumza ni tarehe 9, siku 25 zimepita, bado Stephane hajaondoka Yanga, wakati ni free agent. Yani hapo weka swali la kuuliza afu jijibu. You understand? Na kwa nini Stephane anarudi? Tunamzungumzia wakala wake Zambro, amekuwepo nchini zaidi ya mara 4 tangu ligi iishe. Hata Zanzibar alienda.
Yeah.
Nakumbuka tulikuwa naye Zanzibar na mazungumzo ya mkataba mpya yalifanyika. So mimi ninachojua, mimi binafsi kama Hans, najua Azizi atacheza Yanga msimu ujao.
Pengine anavyorejea ndio anakuja kumalizia hayo mazungumzo na yanaweza yakatiki au yasitiki.
Kwa utaratibu wa haya mambo yanavyokwenda, ni vigumu sana kwa Yanga kuwa katika position ambayo mpaka tarehe ya leo, tarehe 8 Julai, hawajui mustakabali wa their star player wa msimu uliopita.
Yeah.
Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo sometimes unajua unaweza ukafanya jambo kwa ugumu alafu ukataka kuwaonyesha watu ule ugumu wake.
Okay.
Usitaki waone kwamba ulifanya kazi nyepesi ambayo ilikuwa obvious, yani ilikuwa ya moja kwa moja kama kutumbukiza wavuni mpira katika goli ambalo kipa hakuna.
Ni kweli. No.
Umeelewa? Kabisa. Kwa hivyo kumpoteza mchezaji kama Aziz Ki kwa vyovyote kutahusisha mchakato wa Yanga kulipwa hela nyingi, lakini itahusisha pia hiyo scenario kusababisha mfumuko wa bei za wachezaji pale ambapo wataenda kujaribu kutafuta mbadala wa Aziz Ki, kwa sababu kikawaida kila mtu atakuwa anajua kwamba Yanga wamempoteza nyota, kwa hiyo wana pengo katika timu yao ambalo linahitaji kufanyiwa replacement, na kila mmoja anajua kwamba mna fedha nyingi ambazo mmetengeneza Kutoka kwenye kumuuza.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo sio nafasi nzuri sana ya kufanya majadiliano ya usajili. Kwa hiyo katika hali tu ya kawaida, hata kama kweli kungekuwa kuna uwezekano wa Aziz Ki kuondoka Yanga, sidhani kama tungemsikia Hersi anazungumza casually, yani kikawaida kawaida namna hiyo, yani kwamba bwana bado, yani, sidhani. Kwa hiyo kuna ujumbe tu hapa anajaribu kututumia kwamba bwana mchakato labda haukuwa mwepesi na tuna
Yeah.